Taasisi ya ubia. Hii taasisi ya ubia ina wamiliki wake ambayo inahusisha Wizara ya Kilimo. Naomba watu wote kutoka Wizara ya Kilimo, naomba msimame muonekane. Watumishi wote wa Wizara ya Kilimo walioko na sisi hapa, asanteni sana. Na vile vile ndani ya SAGCOT mmiliki mwingine anatoka chama chenu cha wafanyabiashara wa kilimo Tanzania, Agricultural Council of Tanzania, ambayo wengi duniani wanajua kama Chamber of Agriculture, ambayo mtendaji wake mkuu tunaye hapa anaitwa Bwana Mbaga. Naomba usimame uwapungie mkono. Huyu anatoka kwenye taasisi ya muhimu sana ambaye yeye ndani yake wanakuwepo wafanyabiashara wote, na mwishoni kabisa wako wafanyabiashara wa viwanda. Hasa hizi taasisi tatu, taasisi ya CTI, Confederation of Tanzanian Industry. Kuna mwanachama yoyote wa CTI tulionaye hapa? Hasa hawa ndio wale wanahusika na usindikaji wa mazao yetu. Kwa hiyo kama wewe unahusika kwenye usindikaji na unafanya kazi kwenye eneo la viwanda, na kushauri vile vile uangalie uwezekano wa kujiunga. Sasa hawa watatu, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Confederation of Tanzanian Industry, CTI na ACT, Agricultural Council of Tanzania, hawa ndio wamiliki wa SAGCOT. Na SAGCOT ina bodi yake ya watu 7 kutoka kwenye taasisi mbalimbali, akademia, amini vyuo vya elimu, wafanyabiashara, lakini vile vile watafiti na kutoka kwenye taasisi za fedha. Wako kama 7. Wale ndio ambao wanatuchagua sisi secretariat ambayo mimi naiongoza pamoja na watumishi, na tuna ofisi makao makuu Dar es Salaam, lakini tuna ofisi mkoa wa Morogoro, ofisi nyingine iko Mbeya na nyingine iko Iringa. Kwa kifupi sana nimeelezea SAGCOT, na tunafanya kazi na sekta binafsi. Tuna makampuni takriban 60 ya ndani na ya nje ya nchi, madogo, ya kati na makubwa. Na haya sifa yake kubwa, kusudi uweze kuwa mdau wa SAGCOT au kuwa partner wetu kutoka sekta binafsi, inabidi uzingatie mambo matatu. Moja, ufanye kazi kwenye eneo ambalo litaongeza tija na uzalishaji kwenye mazao ya chakula kusudi uongeze usalama wa upatikanaji wa chakula. Pili, ukubali kushirikiana na wakulima na watoa huduma kwenye sekta ya kilimo nchini. Na ndio maana makampuni yote ambayo tuko nayo hapa, mengi yanahudumia wakulima na mengine, kiusema ukweli, kama hayatafanya kazi na biashara au biashara na wakulima, hawana biashara ya kufanya. Kama unauza mbolea alafu muuzii mkulima wa Tanzania, una kazi ya kufanya? Kama unazalisha mbegu na umuuzii mkulima, una kazi ya kufanya? Hali kadhalika madawa vile vile, na wale ambao wanatoa huduma. Kwa hiyo sifa kubwa ya makampuni ambayo tunafanya nayo kazi ni kukubali kuwa na inclusive biashara ambayo inahusisha kusudi mkulima aweze kukua wakati unafanya biashara. Na hizo zama zimepita. Huwezi ukawa unatajirika peke yako, unakuwa ni kisiwa cha utajiri katika bahari ya umaskini. Hilo ni jambo ambalo hatulitaki ndani ya SAGCOT, na ndio maana tunaona wakulima hapa wanajisikia nyumbani, wanafurahi, wanajumuika, na tunafanya networking kusudi wakufahamu wewe mfanyabiashara, kusudi na wao waweze kukua na biashara yako. Lakini cha msingi zaidi, huo utaratibu unakupa social capital, kwamba wanakutambua wewe unahusika nao, ni sehemu ya maisha yao, maendeleo yao yanakuhusu wewe na maendeleo yako yanawahusu wao. Hawawezi wakaja wakakudhuru au wakakufanyia hujuma. Hiyo ni kwa sababu unakuwa sehemu ya jamii. Hiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu, lazima ufanye utaratibu na uwekezaji wako katika utaratibu ambao ni endelevu. Tunza mazingira kwa ajili ya mafanikio yako, uongeze tija na uzalishaji na ubora wa mazao yako kwa ajili ya matumizi yako, jamii yako, lakini vile vile kuuza nje. Sasa utaratibu wetu huu wa SAGCOT tunajivunia kwamba tumeweza kufanikiwa kwa kiasi ambacho kinatia moyo ukilinganisha kule tulikokuwa tumeanza takriban miaka 10 iliyopita. Najua mimi nimesimama hapa sasa hivi niko kati ya hotuba yangu na kazi iliyobaki ya kwenda kule kupata mlo. Lakini kabla sijamaliza, niwashukuru sana kwa kukubali kuja kushiriki na sisi katika Siku ya leo. Najua mmekuwa na siku ndefu, wengine nilikuwa nawasikia wanaongea sauti na koroma, kwa sababu siku nzima ya leo, juzi na kabla walikuwa wanatoa ushauri na elimu kwa wakulima. Kazi mnayofanya ni kazi ya muhimu sana ya kuendeleza nchi yetu. Nashukuru vile vile kuna maendeleo ambayo sasa hivi yanatokea. Mmesikia kwamba kuna wenzetu kutoka Air Tanzania wako hapa wana cargo plane. Namkumbuka Hadija Jabir, miaka mitatu iliyopita ulisimama kwenye baraza la biashara ukazungumza kwamba unamuomba Mheshimiwa Rais ndege ya mizigo ipatikane iweze kupeleka mizigo yetu kwenye soko la nje. Ndege imekuja. Tunaishukuru serikali, nafikiri tuipigie makofi. Makofi hayo ni mtihani wa kuzalisha kusudi ndege hiyo ijae iweze kuchukua mzigo, na viwanja vinajengwa Iringa na mkoa wa Mbeya. Kile kiwanja mwaka wa juzi tulifanya mkutano hapa Mbeya, tukaomba kiwanja kile kiongezwe urefu. Sisi na TIC tunafuatilia yale yote ambayo tulikuwa tumekubaliana kwa ajili ya kuendeleza sekta ya horticulture, mboga na matunda na mazao mengine yenye thamani, kusudi barabara, reli na airport iweze kufanya kazi. Serikali inaitikia, tukisema inatekeleza, kwa sababu sisi ndio wenye nchi. Wakulima wa Tanzania ni 70% ya Watanzania. Sauti yako kupitia taasisi zako na kupitia hapo ulipo inasikika. Mimi nimepewa wajibu vile vile wa kushauri. Haya ambayo mtayasema ndio yale ambayo nitachukua na kuyapeleka huko mbele. Tumekuwa tunafanya hiyo kazi hiyo kama SAGCOT, lakini sasa hivi tutafanya kazi vile vile na taasisi zingine kama TAHA, watapata muda hapa wa kutueleza na jinsi ambavyo wanahudumia eneo lao, lakini hatusahau vile vile sekta ya mifugo na uvuvi.
Ni Ihemi ndio kongani ya kwanza tulianza kufanya kazi mikoa ya Iringa na Njombe, lakini kongani nyingine ni Mbarali hii hapa ambayo tupo mkoa wa Mbeya na Songwe, lakini tuna kongani ya Kilombero ambayo ni mkoa wa Morogoro, na tuna kongani zingine Rufiji ambayo ni zaidi mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, na kongani ya Ludewa ambayo ni mkoa wa Ruvuma, na kongani nyingine ni kongani ya Sumbawanga ambayo inahusisha mikoa ya Rukwa na Katavi. Hiyo ndio SAGCOT. Lakini mmekaa hapa nadhani mmesikia kuna watu kutoka Kigoma hapa, kuna watu wametoka Morogoro, kuna watu wametoka Dodoma na watu wametoka kwenye maeneo mengine. Sasa katika kongani hizi sisi tunafanya kazi katika utaratibu ufuatao. SAGCOT ni kuprioritize na kufocus. Sisi tunaangalia eneo, tunaenda ndani na kuangalia ni vitu gani viko mle ndani na tuna focus vipi. Tuna kitu kinaitwa Cluster Development Framework. Cluster Development Framework ni andiko ambalo huwa linaandaliwa na wadau. Tukifika mahali tunaangalia wadau gani wako wanafanya nini katika eneo lile, na pia tunaangalia fursa zilizopo katika eneo lile. Fursa ni kwa maana ni mazao gani yapo, ni watu gani na wangapi wanajihusisha na mazao yale. Je, kama kuna sekta binafsi, sekta binafsi ni wakulima lakini pia na makampuni, hasa hasa makampuni yanayotoa huduma za pembejeo na pia huduma zile za huduma za kuprocess value addition, kwamba wanachakata yale mazao yetu, huduma zile za kusafirisha mazao yetu kupeleka nje, nchi za nje au pia kusambaza nchini. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia. Sasa lile andiko linashirikisha wadau wengi, linashirikisha serikali, linashirikisha wakulima na pia linashirikisha sekta binafsi. Tukishafanya hilo andiko linatuambia, naweza nikawapa mfano kwenye andiko ambalo nilishiriki kikamilifu, ni andiko la Mbarali Cluster, mikoa ya Songwe na Mbeya. Tulikuja kugundua mikoa ya Songwe na Mbeya kuna mazao zaidi ya 80 yanalimwa katika mikoa hii miwili. Ikaonekana hatuwezi kushughulika na mazao yote 80. Kwa hiyo ilibidi tuchague ni mazao gani ambayo tunaondoka nayo kutokana na vigezo ambavyo viliwekwa. Kwa hiyo tukatoka na mazao 6 ambayo tunafanyia kazi. Mazao hayo.